Nini yule, alafu umwapigia za kiujana ujana pia. Tonya, usiondoke, kaa hapo hapo, tuna mengi ya kuzungumza. Hebu kwanza tumalizane na huyu mzee wa KITUKITU. Bana, leo hii ndio imekuwa dedication ile ya kuingilia kwenye KITUKITU.
Au sio?
Ngoma ya Tonya Time.
Ah, fresh. Si unajua mimi mambo yangu, unajua kuna kipindi fulani hivi wakati Violet ipo moto bwana. Mule ndani bwana Tonya kuna sali kwa amevaa hivi katika ile video.
Ile saa eh?
Sasa ile saa mimi na mikasa mtoto fulani inaonekana hivi.
Anaoga na yule mtoto nini pale bafuni. Nilikuwa nawaza ile anaoga na yule mtoto afu mimi ndo mdogo, afu kupata bebe ngumu.
Bwana inakuwaje yani? Hatari, afu mimi nataka saa Violet, nikaenda Kariakoo bwana, saa Violet saa gani?
Eh? Bana, nataka saa Violet eh.
Bwana kama ile nakumbukaga ilikuwa kama 20,000, lakini ilikuwa hela nyingi sana wakati ule 20,000 kwangu.
Ya kwenye TV.
Iliniuma, ila alhamdulillah katika kibubububu nikapapasa papasa nikachukua 20 nikanunua bwana saa Violet.
Ukapata saa Violet.
Ni hayo ya maisha haya.
Haya bwana.
Bwana. Sasa unaisikiza time hii kupitia Bang na Pro24 DJs. Kila siku nakwambia ukisikia jina langu LIO Leo ni kukujuza na kukusanua kuhusiana na fakti zinazoendelea duniani. Inawezekana ukawa unajua, lakini mimi ninachotaka ujue zaidi na nikuelimishe. Sasa utaratibu wangu ni ule ule, natoa gwala mbili kwa wanangu kisha nakupa fact, baada ya hapo nakuachia dundo moja la kuserebuka nao, kwa sababu leo tulivyokaa kaa kimodi modi hivi. Kwanza Simba bwana anaongoza hichi mzazi kama ulikuwa hujui.
Na okay, hongereni sana.
Taarifa hizo.
Hongereni sana.
Haya sawa. Bwana, gwala zangu za kwanza zinaenda kwa Tanzania Butterfly. Huyu ni dada fulani anapatikana Ilala pale Dar es Salaam, Tanzania Butterfly. Na gwala zangu za pili zinaenda kwa mwanangu mzee wa mapesa mapesa tena, bwana Paroko Ada kutoka Ukonga tena, mshikaji ananitext sana, wacha nimpe gwara huyo bwana Paroko kutoka Dar es Salaam Ukonga, mzee wa miamala ya pesa. Sasa KITUKITU ya leo naambia hivi echi, macho kuwa na rangi nyekundu wakati wa kuogelea husababishwa na mkojo uliopo kwenye bahari au swimming pool.
Okay. Siogelei tena. Siogelei tena. Alafu kuna simu kuna watu wanakojoaga. Unajua hata mimi nishafanyaga hivyo sana kwenye simu.
Yani ujue ya ukiwa unaogelea sometime unaweza kujikuta macho na kwa mekundu.
Na uachia tu niachie na mimi.
Kama ni baharini basi ujue watu kuna wanajisaidia haja ndogo.
Haja ndogo inasababisha.
Na kama kwenye swimming pool watu wanajisaidia haja ndogo. Na kama katika mabwawa, mito pia watu wanajisaidiaga, kwa hiyo macho yanakutana na wekundu.
Hii ndio nyimbo ya yule Shiba Ajabu. Kojo limenibana mimi nataka kukojoa mkojo, kojo.
Kwa hiyo sasa kwa wale wanangu mnaendelea katika vile vibichi vibichi, ma swimming nini, tuweni makini sana kuogelea.
Siogelei tena.
Kwa hiyo unaweza kujikuta unaogelea macho mekundu.
Vimikojo fulani hivi vinapita pita.
Kwa hiyo kuna uchafu, mikojo mikojo mule vinapita pita, ndio inakuwa hivyo. Kwa hiyo wataalamu wanatujuza hivyo, macho yanakuwa na rangi nyekundu hususan unapoogelea kwenye maji, aidha bahari, swimming au dimbwi yenye mikojo, ndio maana macho yanakuwa mekundu.
Okay.
Kwa hiyo KITUKITU yangu ya leo KITUKITU yangu ya leo hiyo, leo nimekujuza, nimekusanua tu ishimo, lakini kubwa zaidi na kuacha na dundo moja kutoka kwa Spins Madini, mwanangu huyu na Alikiba, kitambo kidogo, ngoma inaitwa Yaya, tutakuwa tumeelewa zaidi ama nini?
Okay.